Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14. Bwana apewe sifa. Na mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Bwana apewe sifa. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inatuambia kwamba ili sisi tuweze kusamehewa, lazima na sisi tuwe ni watu wa kusamehe. Bwana apewe sifa. Duniani leo kumekuwa na mioyo migumu. Tumekosa mioyo ya msamaha, mioyo ya rehema. Hatuna mioyo ya rehema. Lakini Biblia inatuambia kwamba ili sisi tuweze kusamehewa, lazima na sisi tusamehe. Tujifunze kusamehe, hata kama tuna wangapi wametukosea, hata kama ni makubwa kiasi gani ambayo tumefanyiwa. Biblia inatuambia kwamba Kristo aliteswa, akapigwa, akasulubiwa, lakini akasema, Baba wasamehe kwa sababu hawalijui walitendalo. Bwana apewe sifa. Unaweza ukawa unapitia changamoto fulani, unapitia mateso fulani, ni kwa ajili ya kwamba hauna moyo wa msamaha, haujakubali kusamehe wengine ili Mungu afanye kazi juu ya maisha yako. Wengi leo baraka zao, maisha yao yamefungika, wamekuwa mbali na Mungu kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu. Na tena Biblia inatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati, hata kama umekosana ndugu yako, angalia jua lisikuche, lisizame kama hujapatana na yeye. Bwana apewe sifa. Tunao watu wengi ambao na sisi pia tunawakosea. Tunao watu wengi ambao na sisi tunawaumiza. Bwana apewe sifa. Kama vile sisi tunavyowaumiza, nao wakihitaji msamaha, nasi tuwasamehe na sisi tuweze kusamehewa. Bwana apewe sifa. Biblia pia inatuambia kwenye hicho hicho kitabu cha Mathayo sura ya ile ya 6 inatuambia kwamba msiotaka kutendewa basi msiwatendee na wengine. Bwana apewe sifa. Ikiwa wewe hupendi kuumizwa, basi usiumize mwingine. Bwana apewe sifa. Ishi maisha yaliyo mazuri ya kumpendeza kila mmoja, ya kumpendeza Mungu na kumpendeza wanadamu. Usiwe kikwazo, maana Biblia inatuambia tusiwe kwazo la namna yoyote kwa mtu yeyote. Bwana apewe sifa. Hautakiwi kuwa kikwazo cha mtu kufikia baraka zake. Hautakiwi kuwa kikwazo cha mtu kuzuia asipate kazi wala biashara. Bwana apewe sifa. Bali uwe ni mmojawapo wa kumfanikisha yeye kufanikiwa. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inatuambia kwamba kila mmoja asitafakari ya kwake, bali atafakari ya mwenzake, na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko mwingine. Bwana apewe sifa. Lazima uone, uwe na upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia amri kubwa ni upendo. Ukimpenda jirani yako utamsamehe, ukimpenda ndugu yako utamhurumia, ukimpenda ndugu yako utamsaidia. Bwana apewe sifa. Leo tunazungumzia jambo hili. Mungu akupe neema ya kusamehe. Mungu akupe moyo wa kusamehe. Mungu akupe moyo wa kunyenyekea na kusamehe, ili na wewe upate kibali mbele za Mungu. Huwezi kusamehewa, huwezi kufanikiwa kwa sababu kuna vitu na mizigo umeibeba ndani yako, lakini utakapoiachia utaona Mungu akianza kufanya kazi ndani ya maisha yako. Kubali kusamehe, kubali kusamehe na wewe usamehewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama una uchungu kiasi gani, mwambie Bwana ondoa uchungu, maana hata Biblia inasema angalieni chipukizi la uchungu lisichipuke ndani yenu. Bwana apewe sifa. Msii Mungu, Mungu ni mwingi wa rehema, atakusaidia kuweza kusamehe, atakusaidia kuweza kuwasahau kabisa na yale ambayo umetendewa. Bwana apewe sifa. Biblia kuna watu wanasema ya kwamba sikusamei hata nikifa usinizike. Bwana apewe sifa. Pale ukomoi mtu, bali unajitenga wewe tu mbali na Mungu, unaanza kujiweka mbali na Mungu. Mungu anaona hauna upendo, Mungu anaona hauna upendo na mwenzako, hauna upendo na ndugu yako. Lakini tamani sana kuwa mtu wa kusamehe. Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 nasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Ukiwa na mtu ni mtu wa kusamehe, basi na wewe utakuwa ni mtu wa kusamehewa makosa yako mbele za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tembea na moyo wa msamaha, tembea na moyo wa huruma, tembea na moyo wa kusaidia wengine na kuwainua. Bwana apewe sifa. Si kutumika tena kuwa kikwazo cha kuwashusha. Jina la Bwana libarikiwe. Yale ambayo hutaki kutendewa, basi hakikisha usimuumize mwenzako wala usimtendee mwenzako. Mungu akubariki sana. Amen.